Ebana mtazamaji Bongo Super Media, Trump mchana alitamba sana na kusema kwamba ana mazungumzo na watu wa Irani na watasitisha mapigano. Na yeye kasema kwamba kasimamisha vita kwa siku 5 ili mazungumzo yaendelee. Lakini Irani wakasema kwamba sisi hatujazungumza na wewe, tunaendeleza vita ukifika majira ya usiku. Watu walijua labda ni masihala. Sasa Irani kavujisha video clip ambazo unazitazama hapo. Ametuma makombora kuelekea katika nchi ya Israel, lakini pia katika kambi mbalimbali za Marekani ambazo zipo Mashariki ya Kati, wakimaanisha kwamba wao hawana mazungumzo na Marekani. Kwa hivyo Trump anaendelea kukazia kwamba wana mazungumzo naye, lakini wao hawana mazungumzo na Marekani, na walitangaza kabisa kwamba mazungumzo yao ya amani ni kurusha makombora katika maeneo husika ambayo wameyapanga kwa siku ya hii leo. Kwa maana yake mazungumzo yao ya amani wao ni makombora tu, hawana mazungumzo na nchi yoyote ile, wala hawana mazungumzo na Trump. Kwa upande wa Israeli, wao wako kimya kwa sasa kutokana na majanga makubwa ambayo yamewapata. Israeli wanashambulia Iran lakini kwa udogo. Hii ni kutokana na malipizi ambayo Iran yameyafanya kwa Israel. Israel inaogopa kufanya mashambulizi makubwa Iran kwa sababu kitakachokuja kitakuwa ni kikubwa zaidi ya kile ambacho kimetokea. Ikumbuke tu kwamba ni watu wengi sana ambao wamejeruhiwa. Wameripoti zaidi ya watu 4,000 na wamejeruhiwa. Hao ni watu ambao wao wenyewe Israel wamewataja. Je, kama wamehold information baadhi ya taarifa kwamba ni zaidi ya watu hao, labda watu 5,000 au watu 10,000 wamejeruhiwa. Wao wamesema 4,000 ambao wamesema wao. Kiuhalisia unakuta ni zaidi. Ndio maana kidogo Israeli amepungukiwa nguvu. Anaogopa hata kushambulia kwa kasi katika nchi ya Iran. Marekani naye ameona ya kwamba aseme tu ana mazungumzo na Iran, lakini hawana mazungumzo. Iran usiku huu wanakichafua. Wamerusha makombora kuelekea Israel, lakini pia kuelekea katika kambi za Marekani. Hakuna mazungumzo, ni makombora tu. Hicho ndicho ambacho Iran wanakifanya muda huu. Nadhani umeona makombora yakitoka nchini Iran na kuelekea nchini Israel.